Warista, niambie ndugu yangu, kuingia kwako kwenye game ilikuwaje na nini ambacho umekiona kwenye game?
Oya, game changamoto, yani game pagumu kwanza, kwa sababu yani game ilivyo da, sijui nisemeje ili uweze kunielewa. Kwa sababu game lenyewe da, si tuna force huku mtaani ili ngoma ziwafikie watu. Unakuta yani hata baadhi ya tuseme labda hata media, baadhi ya media inaweza ukapeleka kazi, ushaelewa, au kaomba kipindi katika media husika, labda ukaambiwa kwamba yani ukaambiwa au usiambiwe kabisa kwamba da, vigezo hujatimiza. Lakini sasa tunakuwa tunashindwa kuelewa kwamba vigezo tunatimiza vipi ikiwa tuna kazi kali.
Vya aina gani?
Unaona, kwa sababu kama vigezo ni kazi kali, ushaelewa. Sasa kama nina kazi kali, mnataka kigezo gani? Unajua? Kwa ina maana tunakuwa tunaumiza akili, unakuta watu wanakuwa wanaenda kule, tunakuta mjini kule, tunawasikia kule. Unakuta yani hawana hata kazi wanazotushinda sisi ambao tunasafa, tunashindwa tupenye vipi? Unajua?
Watu kama wakina nani ambao unawakuta tayari washatangulia kwenye game, wako juu na unahisi kwamba kama wamebahatisha hivi?
Blaza, bila shaka wewe mwenyewe unafuatilia game vizuri. Unajua? Kwa mfano kama juzi majuzi kati hivi tulikuwa tunapiga story nani studio. Piga story mara waka kumbe wananidadisi kuhusu MAC Voice, unamfahamu? Unaona?
Ilikuwaje hiyo story?
Tunaongea pale studio, tunazungumza hivi, wewe MAC Voice unamchukulia sasa? MAC Voice mbona mchumba tu? Unaona, sema basi tu kwa kuwa yuko sehemu ile pale ndo vile. Kwanza katoa ngoma ngapi? Unajua? MAC Voice sio kulinganisha na mimi na Yaso mwenyewe, ushaona? Wewe pata picha kama ngoma zangu zingekuwa pale sasa hivi zingekuwa kama nyimbo za taifa. Unaona? Nikasema tuache masiala bana. MAC Voice hawezi kukaa sehemu niliyokaa, ila sehemu alipo ndio inambeba, unajua?
Kwa hiyo unataka kuniambia uwezo wa MAC Voice sio mkubwa sana?
MAC Voice bana uwezo wake sio hivyo, unajua. Yaani naweza nikazungumza kwamba ana uwezo lakini sio wa kukaa sehemu tulizokaa sisi tunawaso tunajifikisha wenyewe, unajua. Yani kidogo tutofautishe, unajua. Yani wasitaki kutulinganisha na watu ambao wanatumia nguvu nyingi kwa push na kazi zao bado haziendi, ushaelewa. Lakini sisi tunasafa, hatuna kitu, bado tunapitia changamoto nyingi kwenye game, unajua. Tunapeleka kazi kwenye media bado tunaambiwa kwamba hana content nini. Content ni mziki mzuri, unajua. Kama nina kazi nzuri nataka content gani? Unajua. Kwa hiyo masuala kutulinganisha na watu ambao wanatumia nguvu nyingi, pesa nyingi, na sisi ambao tumeamua tu kufight kwamba vipaji vitutambulishe, ngoma kali, wasitufananishe nao bana. Natakiwa tuwe na heshima kidogo, sipendi bana.
Sawa. Sasa hivi Mac kitu gani ambacho yeye hana kwenye game na unahisi kwamba pamoja na kuwa kwenye lebo kubwa ya Next Level au bana inayomilikiwa na Rayvanny kwamba uwezo ukubwa kama ulivyosema kwamba lebo inambeba MAC Voice, unataka kuzungumza nini labda?
MAC Voice kwanza wewe mwenyewe mwanangu. Ushaelewa, kabla hajaingia pale tunafahamiana. Ushaelewa. Alafu sio hivyo tu, moto wangu anajua. Unajua. Kwa hiyo yani hili ninalozungumza sio kwamba ni geni kwake, anaelewa. Ila kwa kuwa basi kaka pale basi atasema nini? Unaweza kumuuliza kajibu tofauti, lakini anaelewa moto wangu.
Nimeona kwenye mtandao kwamba mnafananishwa na MAC Voice na wewe unasemekana kwamba unajitamba kwamba ni mkali zaidi ya MAC Voice. Unadhani ni kwa nini?
Leo unajua ngoma zangu?
Mimi nimezisikia.
Sikiliza ngoma zangu, sikiliza na za MAC Voice. Ushaelewa? Utapata jibu sahihi. Yaani ngoma zangu mimi kama zingekuwa pale WCB, kumbuka WCB ni lebo ambayo imefika kama imeshika kama muziki wa taifa yani Tanzania. Sasa pata picha kwamba nyimbo zangu zile kuna matapeli wakasikilize, kuna watakoma wakasikilize, kuna Apple wakasikilize. Kama zingekuwa WCB pale, sasa hivi zingekuwa nyimbo za taifa.
Ingekuwa kwenye lebo ya WCB.
Walai nakwambia.
Sawa. Bana, huyo ni Warista au bana anazungumza kuhusiana na uwezo wa MAC Voice kwamba ni uwezo wake ni wa kawaida lakini lebo inambeba. Tina kama Tina, hebu niambie bana, safari yako ndio ishaanza ya game ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia tunatambua kwamba kwenye game kuna changamoto nyingi sana hususan kwa nyinyi warembo, watoto wa kike ambao mpo kwenye game. Nini ambacho kinakukwaza kwenye muziki wa Bongo Flava kwenye upande wenu wanawake?
Kiki.
Kiki za namna gani?
Kiki zipo za aina nyingi. Kuna mtu anafanya kiki ili kuendesha maisha yake. Kuna mtu anafanya kiki ili apate ustaa. Kuna mtu anafanya kiki kwa mawazo yake mwenyewe anaofikiria. Sasa mimi vile vitu sipendi. Yaani mimi napenda niendeshe mziki kama mziki na naamini mziki huo ndio utakao nifikisha kule ninakohitaji.
Lakini sio kiki.
Kwa wale wote wanaofanya kiki, wasanii siwapendi kweli. Yaani siwapendi.
Okay. Labda ukipewa nafasi sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, unatamani ukutane na mwanamuziki gani wa kike ambaye unahisi kwamba wewe ndio mwanamuziki ambao unamfuatilia zaidi?
Nandy.
Kwa nini Nandy?
Nandy Ni mwanamke anayejituma, yaani niseme ni mdada anayejituma, anajiheshimu, anajiamini, yaani ni ana kila kitu na, nafikiri unaona.
Umefuatilia kwenye nini mpaka ukasema hayo yote?
Nandy namfuatilia sana kuanzia miziki yake, alipokuja kunikosha zaidi kwenye alipoanzisha Nandy Festival. Hapo ni mwanamke wa kwanza aliyeanza na hicho kitu. Hakuna mwanamke mwingine ambaye nishai kumsikia tangu mimi nimeanza kufuatilia muziki. Kwa hiyo Nandy ananifanya niendelee kumpenda zaidi na zaidi siku zote.
Kama unakutana na Nandy leo, stori zitakuwa nini?
Cha kwanza nitamwambia nampenda, nafurahi kazi zake anazozifanya, nafurahi jinsi anavyojituma, nafurahi jinsi anavyojiheshimu, yani kwenye jamii, yani usanii wake ule anavyofanya, yani wanavyosema msanii ni kioo cha jamii, Nandy ndo wa kwanza yule. Yani nitampongeza na nitamuomba basi na mimi anishike mkono, anishauri, yani ni amefanya fanya vipi, hata kama nikishindwa kufikia kule aliko, basi hata nikaribie.
Huyo ni mwanadada anasema kwamba mwanamuziki ambaye yeye binafsi anamvutia zaidi ni Nandy. Kwanza amempa pongezi kwa kuiandaa ile Nandy Festival ambayo imefanya vizuri sana kwa namna moja au nyingine, au bana, lakini pia anapenda jinsi ambavyo anajiheshimu na vitu kama hivyo. Tumeona siku chache au bana za nyuma hapa Nandy akiwa yuko kwenye mahusiano kwanza, na tunafahamu shemi kinyanyue kiweke pembeni, alafu kilichokuwa chini kichukue. Umepata nini?
Hii ni kadi ambayo sijui umemaanisha nini. Ni kadi ambayo
Kadi ya rangi gani?
Nyekundu.
Nyekundu. Basi kazi yako ni moja tu. Mimi nataka uwe refari wa mziki wa Bongo Flava. Watakuwa mpe mtu mmoja kadi nyekundu ambaye yuko kwenye nafasi kubwa, unahisi kwamba anabahatisha pale juu, na hiyo namba ukacheze wewe.
Oya, Mac Voice naweza nikaweka hivi.
Mac Voice.
Kabisa ni. Yaani
Sogelea mic, sogelea mic.
Mac Voice kakaa pale. Labda niseme amekaa pale kwa sababu ya Rayvanny, hata mashabiki zake nafikiri ni wale wa Rayvanny. Ushaelewa? Ndio maana labda pengine wametumia akili fulani wa kumwimbisha mziki ule, lakini pale alipo wanamsupport ni wa Rayvanny. Ushaelewa? Kwa hiyo ina maana ile gap ya ule msanii kwa sababu ni nani, yani ile nafasi ya Mac Voice kwa sababu ni mziki wa Rayvanny, basi abaki Rayvanny, nafasi yake ni kae tu.
Sawa. Huyo ni Wari Star amemripua kadi nyekundu Mac Voice, msanii kutoka Next Level. Niambie sababu kubwa ambayo imesababisha wewe binafsi uweze kuonyesha kadi nyekundu kwa Mac Voice, na utupe hizo sababu tuweze kujiridhisha, hapo nafasi yake ikacheze wewe moja kwa moja.
Bro, kwanza kila mtu kaumbwa na kitu chake unique kwanza ujue. Ushaelewa? Hakuna mtu ambaye kaumbwa mfano wa mtu mwenzake. Ushanielewa? Ukisikiliza mziki wangu mimi unamsikia Wari Star ndani yake, umsikilizi fulani. Ushaelewa? Kwa maana kama hiyo, ikiwa Mac Voice anamwimba Rayvanny, tayari sisi ni mashabiki wa Rayvanny. Alafu katika muziki unapomvaa mtu, basi jitahidi either au yule anayekuvalisha kwamba nakuvalisha uhusika wangu, uwe na kitu ambacho kinaweza kikawa kinanizidi mimi. Ushanijua? Kwa mfano kama tuseme kama nani Diamond. Najua Harmonize kapita pale. Si ndio? Walimfananisha naye, lakini Harmonize ukimsikiliza ana vitu ambavyo Diamond hana.
Kama vitu gani Diamond hana, Harmonize anavyo?
Ukisikiliza Harmonize anazozipiga, Harmonize. Diamond hana. Tunamheshimu Diamond kwamba ni mtu ambaye anapambana. Unajua amepeleka muziki wetu mbali. Kwa hiyo ina maana unapotaka kumvaa mtu hakikisha uwe na kitu cha zaidi yake. Unajua?
Kwa hiyo kwa maneno hayo unataka
nikuulize mimi. Nikuulize, unataka uniambie Mac Voice anaimba kumzidi baba yake Rayvanny?
Ah, mimi sijui bana.
Tuongee ukweli.
Yaani wewe ndio utakuwa uniambie mimi sijui.
Rayvanny anaimba bro. Rayvanny anaimba na koo yule. Ushaelewa? Kwa hiyo unapotaka kumvalisha mtu maana yake inatakiwa ujitahidi sana. Yaani ujitahidi na wewe umeshaona kwamba huyu ana kitu ambacho kimenizidi.
Sawa.
Sasa kama atakuwa hana kitu ambacho kimekuzidi, unafikiri inakuwaje? Watu watasupport kwa sababu atakusupport wewe. Unajua? Kwa hiyo ile nafasi ambayo amekaa Mac Voice, ushaelewa? Kwa sababu anaimba muziki wa Rayvanny, basi tumsupport Rayvanny, ile nafasi mimi nikae tu. Au unasemaje?
Kwa hiyo unamshauri nini Rayvanny sasa hivi kama anakusikiliza?
Rayvanny bana, inatakiwa kama inawezekana. Ila kwa kuwa nimeshasema nafasi natakiwa nikae, yeye aendelee kubaki pale pale, amkalishe pale pale. Mimi nikae tu kwenye nafasi yake fresh.
Utafanya kitu gani cha tofauti na alichokifanya Mac Voice pale Next Level?
Blaza, kazi ndo zitasema. Ngoja tupewe nafasi.
Au vipi?
Nakwambia.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu.
Huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.